Mlinda mlango Justin cheza na Peter Gregor, tupa kwake Crispin, anacheza vizuri kwake Nasri Juma, anaondoka vizuri sana ile. Nasri Juma atafanya nini? Anaamua kucheza na Felician Mathias, inaweka vizuri sana ndani ya box huku, yupo peke yake, anaingia ndani kule, anafinya vizuri, cheza huku na Ramadhan. Wa kwanza wanakuwa Ruvu Shooting kutangulia dakika ya 13. Build up nzuri, wanashangilia kwa uzuri kweli kweli. Ni Ruvu Shooting ndio kuona kwanza kutangulia kuliona lango la African Sports. Mlinda mlango Shabani Juma akilalama kwa walinzi wake na kuambia mkwepo ndani ya box. Mpango mzuri ulianzia hapa. Nasir Salim alipangwa, aliweka pasi nzuri sana ile bila uchoyo, Ramadhani Juma akautapu ndani ya kamba. Unaweza kumsifia zaidi Nasir Salim akuwa na uchoyo kwenye eneo hili la mwisho, akamwangalia tu mwenzake Ramadhani Juma akautapu ndani ya kamba. 1-0. Cheza na Peter Gregor, inapigwa pasi fyongo ile. Mali wanayo African Sports. Tupo ile mpira ndani ya box vizuri sana, weka kichwa kule. Oh! Wana level scoreboard. Jezi nambari 7 Faridi Yahaya ilipiga cross kutoka kwa Emmanuel Mwambingu ikamkuta vizuri sana ile mchezaji wa African Sports ni Idi Kasongi yule, alienda kaugusa vizuri sana ule mpira ukaingia kwenye net. Wana level scoreboard African Sports. 1-2 nzuri, Idi anapunguza vizuri sana, Idi cheza vizuri sana ile, anauacha vizuri kwenye nafasi. Farid anaingia ndani, bado nafasi ika ndani kule. Ilikuwa ni kama dalili ya mvua, ni mawingu, na kweli jinsi ambavyo wamepanga shambulizi lao African Sports. Farid ndiye ambaye anaenda kumaliza kazi. Unaweza ukasifia jinsi ambavyo goli hili limepikwa, wana celebrate kwa style ile ya Bernard Morrison. Comeback ndani ya dakika 29. Tazama jinsi ambavyo ilipangwa ile mipango vizuri sana. Jalia Jamhuri aliuacha ule mpira kwa Farid ambaye anaenda kuconnect ule mpira kwenye kamba. Tazama jinsi ambavyo waliupisha wote, lakini Farid anaenda kupeleka ule mpira kwenye net. Bao la pili kwa African Sports. Mpira ukipita katikati, lakini akijaribu kuondoa kwenye hatari mlinzi wa Africa wa Ruvu Shooting Peter Gregor. Yes, kawai vizuri sana ile, anampisha vizuri, weka cross juu juu huko kwenye nafasi, weka kichwa kule. Bado kwa mtu nini? Penalty! Penalty ya mapema kipindi cha pili. Mwamuzi anamwambia acha, nimeona vizuri kwa ufanisi mkubwa. Ilipigwa cross ya kwanza jaribu ikakataa, lakini hii ya pili akaweza kufanyiwa madhambi na Shabani Juma Bakari. Alikuwa anajaribu kupeleka mpira kwenye net lakini akakataliwa. Akajaribu ya pili lakini hii akatendewa madhambi bwana mdogo Felician Mathias Kapingu uso kwa uso na Shabani Juma Bakari. Ata level scoreboard. Tutazame tuangalie jinsi ambavyo itavyokuwa. Peter Baka, oh! Penalty nzuri kweli kweli, akimpeleka mlinda mlango mashariki akapeleka mpira magharibi. Shabani Juma ni kama ameuzwa hivi, unaweza kusema. Penalty nzuri iliyojaa na utulivu wa hali ya juu kwa beki wakati wa Ruvu Shooting Peter Gregory Kipingu ana level scoreboard na kumuuza maboya hapa mlinda mlango wa African Sports Shabani Juma. Penalty nzuri, 2-2.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.